Wafanyakazi kwa kuona kwamba mbali tunapofanya maadhimisho ya kitaifa, lakini kuna haja ya kufanya kongamano kuona kwamba na sisi wafanyakazi na watumishi tunatoa kile ambacho tulichokuwa nacho. Kwa hivyo mimi ningependa kuzungumza jambo dogo ambalo linaweza likawa kubwa kwa kiasi fulani. Najua sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 Daktari Mohamed Shein kwa katika kipindi chake alitoa azma na akafanya akaikamilisha kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi wa daraja la tatu au kwa wafanyakazi wa madaraja ya chini tunaweza tukasema kwa kiasi kingine. Lakini sasa na ni imani yetu, tumekuwa tunasema yajayo yanafurahisha, sio? Na yajayo ni mema tu. Natumai Mei Mosi kesho kutwa tutasikia kauli nzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuhusiana na kama alivyowahi kutangulia kusema kuhusiana na wale ambao hawakufanikiwa awali, kwa maana ilikuwa ni mpango wa serikali kuongeza mshahara, lakini kwanza kwa daraja la tatu na madaraja yanayofuatia. Lakini mimi nichukue nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba azma yake na kasi yake Mheshimiwa wetu Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi anawapenda sana watu wake, wananchi wake wa Zanzibar, mpaka imefikia wakati ile jambo kubwa ambalo tunalikumbuka la Master Life, ambalo pengine nasema wananchi wenyewe wangebeba mzigo wao, lakini akaubeba yeye kwa niaba ya serikali na kuona kwamba wale wananchi wanafaidika. Kwa hivyo tuna imani kubwa kwamba ana mapenzi na wananchi. Sasa ni ombi langu kuona kwamba wakati huu mshahara ambao tunategemea yatakuwa kuja kwa mambo mazuri inshallah, na sote tunatarajia hivyo, na Ramadhani hii ndio tunavyoomba. Hii daraja la tatu ambalo tunasema kwa tayari walishazidishiwa asilimia sio sema 100 ya mshahara wao, lakini tuangalie na muktadha wa uchumi tuliokuwa nao kwa kipindi hichi. Kusema mtu unamlipa 300,000 ambayo of course haipati yote automatic. Tumezungumza hapa kuna wajibu wa watumishi, haki za watumishi na mambo mbalimbali. Maisha ambayo tulikuwa nayo sasa hivi 300,000, licha ya kuwa kwamba iliongezwa kwa 100% wakati huo, kwa sasa bado haijawa ni kima kinachotosheleza kwa mtumishi wa umma. Kwa hivyo whatever itavyokuwa, kwamba ili wajibu utimie, ndio lakuta bahati nzuri mwalimu ametaka kuongea, walimu wanatusaidia, lakini kila siku shule zetu zinafeli. Kwa nini? Walimu, huwezi ukamweka mwalimu moja kwa moja darasani pale akawa na attention yake iko pale, wakati anajua pengine mimi nikikaa masaa 8 hapa, wakati mwingine nikiondoka mapema, labda nikienda kwingine nikapata kujishikiza, nitapata kitu, tutapata kuendesha maisha. Kwa hiyo unakuta walimu hawatumii yale masaa yao ya kazi kikamilifu, lazima atajichukua, na madaktari na wafanyakazi wengine vile vile. Kwa hivyo ili tuwawezeshe wafanyakazi waweze kuwa na hiyo hamu na kutekeleza wajibu wao na kufanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, ni kuona kwamba hata hawa kima cha chini, ambapo Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume mwenyewe alizungumza sana kuhusiana na makada mbalimbali ya wafanyakazi mpaka wale ambao hawajasoma. Na kuna msemo unasikia wanasema waliosoma, wasiosoma, mpaka darasa la 8 na kuendelea. Misemo yake ipo mingi sana kwamba watu wote, Nyerere aliwahi kusema ili nchi iendelee inahitaji watu, siasa safi, uongozi bora. Watu, haijalishi wewe ni katibu au ni naibu au ni nani, kama bila dereva katibu hawezi kufika anapokwenda. Bila ya wahudumu wale wa mawaziri na watu wengine hawezi kukaa katika ofisi katika ambayo ipo sehemu safi kwa ajili ya kuendesha vikao na vitu vingine. Kwa hivyo watu wote ni sawa. Mikataba ya kimataifa ukisoma Universal Declaration of Human Rights, kuna article 30, lakini la kwanza inasema kwamba all people are equal. Katiba yetu ya Zanzibar kifungu namba 11, katiba yetu ya Tanzania kifungu namba 12, watu wote ni sawa na haki zao ni sawa. Ndiyo tunakubali sheria ya utumishi namba 2 ya mwaka 2011 na kanuni za utumishi zinaonesha kwamba kuna madaraja ya kazi, lakini sasa tusiseme kwamba hawa ndio kwa sababu daraja tatu au watumishi wa mwisho kwamba wanahitaji kupata hichi, uchumi wetu hauwezi ukatosheleza.
Kwa hivyo Shirikisho la Wafanyakazi, katika hotuba zenu, risala zenu na nini zenu, tusikae tukasema kwamba kweli sasa wafanyakazi wa daraja la tatu washazidishiwa 100%. Kwa hivyo sasa tupiganie hawa wengine, tupiganie wote kwa kadri na hekima na busara za Mheshimiwa Rais, anaweza akaona na kuona kwamba mambo haya yanafanyiwa kazi. Asanteni sana.
Asante sana. Ngoja niende hapa sasa. Hapo mbele.